Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Lake Tanganyika na nipo shabiki wa Simba Sports Club anaonekana akiwa na furaha. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh.
Freshi.
Mchezo umeuona?
Fresh nimeuona vizuri.
Vipi furaha sasa kuonekana mkiwa mmepata ushindi wa bao 1 kwa 0 dhidi ya Mashujaa?
Yaani na furaha sana, na furaha sana kaka yangu, na furaha sana. Nikiwa shabiki wa Simba kindaki ndaki kutoka Kigoma. Na furaha sana kupata ushindi. Yaani ni ubaya ubwela.
Bao lenyewe linapatikana dakika za jioni kabisa. Mlikuwa mmeshakata tamaa au mlikuwa mna imani na Simba?
Tulikuwa tuna imani na Simba yetu, lazima tutoboe kwa sababu ni timu tunaijua ni kubwa na mpira kawaida yake matokeo yatokea kwa muda wowote. Tunashukuru sana tumepata ushindi. Hatuna habari ya maneno, atajijua yeye jioni, lakini tumepata ushindi. Ubaya ubwela.
Huyo ni shabiki wa Simba Sports Club hapa akizungumza baada ya mchezo kumalizika ikiwa ni nje ya uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini pia kama ambavyo unavyoona hapa ni mashabiki mbalimbali wakipiga selfie au kumbukumbu na baadhi ya mashabiki wakubwa wa Simba Sports Club. Na hapa nipo na shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Karibu hapa tuweze kuzungumza hapa. Kabla ya mchezo tu tuliweza kuzungumza na wewe, lakini pia baada ya dakika 90 zimemalizika, Simba anapata ushindi wa bao 1. Kipi ambacho ulichokuwa unakiona hasa kwa wana Simba?
Kwa yote ya yote, nawashukuru wachezaji wangu, nawashukuru benchi la ufundi, nawashukuru wana Mbeya kwa kujitokeza kwa wingi. Tumeshangilia mwanzo mwisho, hatukukata tamaa. Mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kutoa suluhu na kuna kushinda. Tumepambana mpaka dakika 90 kama na tatu, Mwenyezi Mungu atujalia, tumepambana, tukatamaa, tumepata goli moja, pointi 3, sio mbaya. Tunarudi Dar es Salaam na pointi
Wengi wamekuwa wanalalamika kwamba bao ambalo limelofungwa ni kama vile ni la mchongo hivi. Je, kwa wewe
Hakuna goli la mchongo, zile ni kona zimetoka dabo dabo kona, zimetoka dabo dabo kona. Wachezaji wetu wametumia chansi ya kwanza, watu wametoa chansi ya pili, mtu kapiga kichwa waya. Wanataka nini tena? Goli hata ukifungwa na kidole kama limeingia ni goli.
unawaambia nini mashabiki wa Kigoma hasa kwa kupoteza muda huu?
Washabiki wa Kigoma kama unavyoona, fans wa Simba wote wamejitokeza kwa wingi, wameshangilia timu yao, tumepata point 3. Unajua tena timu ya Kigoma hii Mashujaa sio timu nyepesi, timu ni ngumu. Kama unakumbuka tushatolewa kwenye FA kwa penati. Hawa wana matokeo yale, wakija Simba wanakamia vibaya mno. Yaani wao timu yao huwa wanakamia ni Simba. Umeelewa? Lakini tumeshasema timu inawakamia ni Simba, waendelee kuwakamia, lakini sisi tunawafunga tu. Popote waje Mashujaa, sisi tunawafunga. Ubaya, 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 ubaya.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki, ni tambo za mashabiki wa Simba baada ya mchezo wakizungumza kwa namna moja au nyingine, wanakwambia ubaya ubwela, ubaya ubwela. Bwana, mimi nikiripoti kutokea eneo hili la Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mimi ni Herbert Charles wa Kikora FM TZ.